Sana mpendwa, lazima ulitambue hilo. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeona ya kwamba tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 3 kinachosema na mataifa, mataifa, Bwana Yesu asifiwe, wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuta zako. Lakini pia tukisoma kile kitabu tumesoma kile kitabu cha Matendo ile sura ya 13 na ule mstari wa 47, Biblia inasema kwamba kwa sababu ndivyo tulivyoamuriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani sana. Tukasoma pia kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na mstari wa 14. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Lakini thamani nyingine au kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uonekane una thamani ambayo ni hatua ya nne, thamani ya nne ndani yako ni ule upendo wa Mungu kwako. Maana kwa jinsi Mungu alivyokuumba, alikuumba kwa thamani kubwa sana na kwa tofauti sana, kukutofautisha na wanyama na viumbe vingine, na ndio maana hii ikawa ni thamani kwako. Hebu tazama jinsi Yesu anavyoutoa uhai wake kwa ajili yetu. Maana yake sisi wanadamu tuna thamani kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Tusijidharau tena, wala tusijiweke katika namna ya kulinganishwa au kulingana na wanyama. Haleluya! Sisi tuna thamani kubwa sana mbele za Bwana. Tukisoma andiko la Yeremia sura ya 31 na mstari ule wa 3, Biblia inasema kwamba Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndivyo anasema, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome wote mpendwa uliye na Biblia, tusome kwa pamoja. Biblia inasema kwamba Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo na ni thamani kubwa sana juu ya maisha yako. Lakini pia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 9 hadi wa 13, Biblia inasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami anasema nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Ule mstari wa 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haleluya. Lakini mstari wa 11 Biblia inasema kwamba hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii. Amri yangu ndiyo hii. Maanake alikuja kuturejeshea tena ile hali au asili ambayo ilipotezwa na dhambi au na mabaya ambayo yalifanyika kuanzia katika bustani ya Eden. Anasema na amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Haleluya. Wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mungu alitufanya rafiki kwa upendo wake wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 35 hadi wa 39, Biblia inasema ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Mstari wa 36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mstari wa 38, Biblia inaendelea kutupa uwazi wa thamani tulizonazo ambazo Mungu alitupatia. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. Mstari wa 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Hili ni jambo kubwa sana mpendo, ambalo unapaswa kuweza kulitambua. Na tukisoma pia Wakorinto Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 13 na mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Jambo la kwanza nasema basi sasa inadumu imani, namba 1. Namba 2 tumaini, namba 3 upendo. Anasema haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lililo kuu ni upendo. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana mpendo, ambalo Yesu Kristo aliliachilia ndani yetu. Kwa hivyo tutajitambua tuna thamani kwa kulingamana na vile Mungu alivyo tutengeneza ama kutuumba kwa namna ya kutupatia vitu vya kipekee ambavyo pengine kuna baadhi ya viumbe havina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kitabu cha Tito ile sura ya 3 na mstari wa 3 mpaka wa 4. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema kwamba maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukizana au tukichukiza na kuchukiana. Ule mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Narudia tena huo mstari, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Maanake ni kwamba aliuelekeza upendo wake kwetu. Hiyo ni thamani alitupatia. Lazima utambue ya kwamba hiyo pia ni thamani juu ya maisha yako. Lakini pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 7 mpaka wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 11. Biblia inasema kwamba wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa nani? Kwa Mungu. Anasema na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Tazama mstari wa 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Hiyo pia ni moja ya asili ambayo tulipewa sisi au thamani ambayo Mungu aliiweka ndani yetu. Mstari ule wa 9 anasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo jema sana ambalo mpendo unatakiwa kuweza kulitambua. Mstari ule wa 11, Biblia inasema kwamba wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikiachilia kwetu kama thamani ya pekee juu ya maisha yetu. Lakini pia tukisoma ule mstari wa 16, kwa maana ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Narudia tena huo mstari maana ni mzuri sana. Nasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Hiyo ni asili na ni thamani ambayo Mungu amekupa. Haijalishi wanadamu wanakuitaje, haijalishi wanadamu wanakudharau vipi, lakini wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Twende tumalizie thamani ya 5. Ziko nyingi, lakini nitapenda tu nikupe 5 kwa sababu nilisema ya kwamba nitasema nawe kwa ufupi. Nikupe 5 tu zinatosha mpendwa. Naam. Thamani ya 5. Thamani ya 5 ni utukufu wa Mungu ndani yako. Ni utukufu wa Mungu ndani yako. Hii ni thamani ya 5 mpendwa, ambayo ni ya muhimu sana na ni nzuri sana. Hebu tazama utukufu wa Mungu, lakini bado unatiririka na kuja kwako. Hii ni thamani kubwa sana ambayo Mungu alipenda pia iwe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wa Mungu ndani yako. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika asili ya utukufu wake mwenyewe. Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni ndipo ule utukufu wa Mungu ulipoondoka ndani ya mtu. Lakini vile vile kwa wingi wa huruma zake Mungu aliturejeshea na kuturejesha tena katika upendo huo, na akaturejesha katika utukufu kwa kupitia mwanawe Yesu Kristo. Haleluya.
Akaturejeshea utukufu au kuturejesha kwenye utukufu wake kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tunaona tukisoma kwa habari ya kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 6 mpaka wa 7, utaona dhambi iliingia pale. Dhambi ilipoingia pale ndipo utukufu wa Mungu ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu pia cha Ezekieli sura ya 20 na mstari ule wa 15 hadi mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba tena naliwainulia mkono wangu jangwani, ya kwamba sitawaingiza katika nchi ile niliyokuwa nimewapa, ijayo maziwa na asali, ambayo ni utukufu wa nchi zote. Ni utukufu wa nchi zote. Maana yake ni kwamba Mungu alitupatia thamani ya utukufu wake kuwa kwetu sisi katika maisha ya kawaida hapa duniani. Mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakwenda katika amri zangu. Anasema wakazitia unajisi sabato zangu, maana mioyo yao iliandama vinyago vyao. Mstari wa 17, walakini jicho langu likawahurumia, nisiwaangamize kabisa, wala sikuwakomesha kabisa jangwani. Maana yake utukufu wa Mungu ulitusaidia ama uliwasaidia watu hao kuto kuangamizwa, kwa sababu bado ile asili ilikuwepo ndani yao. Kwa hivyo thamani ya Mungu au Mungu au sababu ya Mungu kukupenda wewe ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya kwake, akakupa wewe upendo, au sura yake na mfano wake. Akikutazama anaona kabisa unafanana naye. Ule utukufu wa kwake kuna pasenti iko kwako, ule upendo kuna pasenti amekupatia, na ndio maana akasema pendaneni. Kwa hivyo ile nuru, kwa sababu Mungu ni nuru, akatupatia pia. Kwa hivyo hiyo ni moja ya kutuunganisha sisi kuwa na thamani mbele za Bwana tofauti na vitu vingine. Lakini pia kitabu cha Warumi ile sura ya 3 na mstari wa 23 hadi mstari wa 25, Biblia inasema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ilipoingia utukufu wa Mungu ukaondoka. Ule mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tuko ndani, Bwana akaja akaturejeshea ile thamani ya sisi kuwa na utukufu wake ndani yetu. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17, sura ya 17 na ule mstari wa 22 hadi mstari wa 24, Biblia inasema kwamba nami utukufu ule ulionipa. Yesu wakati akiuombea ulimwengu akizungumza maneno haya kwa Baba wa mbinguni anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Nimewapa na wao. Kumbe ilikuwa inawezekana kwa sisi kupewa pasenti ya utukufu wa Mungu kukaa ndani yetu. Na kwa nini? Ni kwa sababu hiyo ni moja ya kututofautisha sisi na vitu vingine na viumbe vingine, ili tuwe na thamani kubwa, na ili leo ugundue kwamba wewe una thamani kubwa. Maana yake ni kwamba ndani yako kuna ule utukufu au pasenti ya utukufu wa Mungu iko ndani yako. Na ndio maana nimesema hapo mwanzo ya kwamba wewe una thamani kubwa sana. Naam, tukisoma pia ule mstari wa 23, Biblia inasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Yesu anaendelea kusema mstari wa 24, anasema Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate anasema wapate na kutazama ama kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Hichi ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Anasema kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwenguni ama katika ulimwengu. Huu ni upendo wa ajabu sana. Ndugu mpendwa, wewe una thamani kubwa sana. Ziko thamani nyingi sana hapa, ziko nyingi sana, lakini nimeona nitoe chache tu kwa siku ya leo ili ujifunze kwa kupitia hizo. Maana yake hii ikurejeshe pia kutambua ya kwamba wewe una thamani kubwa sana machoni pa Bwana. Na nikuache hapo na jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Nimekukumbusha kwamba wewe una thamani kubwa sana kwa Bwana. Usijidharau, usijione kana kwamba si kitu, ukajilinganisha na wanyama na wadudu na vitu vingine ambavyo ni viumbe. Aha, wewe ni una thamani kubwa sana, kwa hiyo usijilinganishe na viumbe hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kuache katika uwepo huu na tukutane kwa wakati mwingine. Nitazidi kukuombea, na ikiwa una jambo lolote unahitaji maombi, achilia tu komenti yako hapo, nitaikuta nami nitaona kitu gani ambacho wewe unahitaji, nami nitakuombea. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaomba kwa pamoja na tutakutana tena kwa wakati mwingine. Ninaamini kabisa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tokea mwanzo umepokea mambo mazuri na umejifunza pia kwa habari ya upendo, umejifunza kwa habari ya utukufu, na kwa ujumla wake umejifunza kwa habari ya thamani yako mbele za Bwana, au itambue thamani yako. Ninaamini kabisa kila mmoja amejifunza na kila mmoja ameelewa ya kwamba thamani yake ni nzuri na ni kubwa mbele za Bwana. Bwana akubariki na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.